Naitwa Mama Jumbe kutoka Kidinga. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya Jumanne, maana Mungu amenitendea. Mimi mume wangu alikuwa haji nyumbani, anafanya kazi mjini, lakini haji nyumbani usiku wala mchana. Nasikia hata anakuja anafika pale nani huku Kidinga, lakini hafiki nyumbani. Lakini siku ya Jumanne nilipokanyaga maji, nilienda, nilipofika nyumbani nikamkuta amekuja, ameleta kila kitu, amewaletea watoto kila kitu. Alikuwa hata watoto wa shule hanisaidii, lakini siku hiyo alikuja akawaletea watoto wa shule nguo, begi, nini, kila kitu.
Makofi, makofi, makofi kwa Bwana Yesu.
Namshukuru sana Mungu. La pili, nina kijana wangu ambayo Jumbe. Hiyo kijana amekuwa ni mtu wa kukata tamaa sana. Ikawa hata anasema sina haja ya kufanya kazi, maana sasa inanisaidia nini? Na nikipata hela, hela inapotea kwa njia ya kutatanisha. Ikawa namwambia mwanangu, usikate tamaa, maana Mungu yupo. Usikate tamaa kabisa, maana Mungu yupo. Akaniambia sasa mama, sijui mimi nifanyeje. Ikawa amekuja kuondoka, akaenda tena akasafiri kwenda Nairobi. Baada ya kufika Nairobi, alienda kukaa sana, alipigia hata simu wala hasemi na mimi, sijui kwa nini. Lakini siku hiyo ikawa amenipigia simu, akatuma hela yake, akaniambia mama, naomba unipelekee hizi hela uniwekee kwenye matofali. Ikawa nimemshukuru Mungu sana, maana Mungu anaendelea kunipigania.